Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, uhaba mkubwa sana uko kwenye dawa zinazotumika kwa matibabu ya saratani, wakati zaidi ya taasisi 1123 zilizohojiwa zikisema kwamba zimelazimika kuweka viwango vya matumizi kwa matibabu kama hayo. Utafiti huo ulifanyika kati ya Juni 23 na Julai 14 na taasisi hiyo ya ASHP ambayo inawakilisha zaidi ya wauza dawa wa famasia 60,000 kote nchini. Kulingana na utafiti huo, ingawa mahitaji ya juu ya dawa kama zile za kisukari za Ozempic ambazo husababisha uhaba wa muda mfupi, ambapo uhaba mkubwa unaendelea unasukumwa na vigezo vya uchumi, ikiwa ni pamoja na ushindani wa bei miongoni mwa watengeneza dawa. Mkurugenzi mkuu wa ASHP Paul Abramowitz amesema kwamba kwa baadhi ya kesi hakuna namna ya kupata mbadala wa dawa zenye uhaba, suala linawaweka wagonjwa kwenye hatari. Ameongeza kusema kwamba bunge linahitaji kushughulikia uhaba uliopo. Mwezi Juni, idara ya Marekani inayosimamia ubora wa chakula na dawa FDA ilisema kwamba inafuata vyanzo vipya vya dawa ili kupunguza uhaba wa dawa kama vile methotrexate inayotumiwa kwenye matibabu ya saratani, wakati pia ikijitahidi kupunguza uhaba wa dawa za matibabu ya chemotherapy. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari ya kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.